Bana, sisi tupo hapa Magomeni Mpira Pesa na unayemtazama ni Shabani Ali Mpira Pesa. Wanapenda kutumia AKA hiyo ambayo ilitokana na jina la tawi hili. Naomba nianze kwa kusoma ushauri wa Hamis Kigwangala kupitia mtandao wa Twitter ama mtandao wa X. Anasema kwanza tukubali tulifanya makosa makubwa sana kuingia kwenye ndoa ya mke mmoja. Pamoja na makosa kuna fursa na nafasi ya kujirekebisha. Mimi niko na Shabani Mpira Pesa na kubwa sasa tunazungumza yale yanayoendelea Msimbazi. Kaka yangu hali gani?
Hali yangu mzuri, nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kaniamsha salama, mengine ya dunia, lakini afya ndo kitu bora, niko vizuri na nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bana, mimi nimeanzia mbali kidogo kutoka kwa Hamisi Kigwangala. Tumeona tuanzie hapa kulingana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba Sports Club. Kimekuwa kina pande mbili hivi sasa, mwekezaji anazungumzwa kwa eneo lake, lakini pia eneo la mwenyekiti ambaye amechaguliwa na wanachama mwenye hisa 51% ambaye ana wajumbe wake pia wanazungumza ya kwao kuhusiana na Simba Sports. Wewe ni mwenyekiti wa hili tawi la Mpira Pesa. Kinachoendelea kinaweka kwenye hali gani? Kwanza viongozi wa matawi, lakini pili kuelekea kwa wanachama.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya vitu nimeshiriki. Nimeshiriki toka tunaanza mfumo, nimeshiriki kabla huu mfumo bado haujafikia, na nimepata bahati ya kuona huyu mwekezaji wanaomsema sasa anakuja kujitokeza wakati tulikuwa tuna hali ngumu, kwa sababu kipindi hali yetu mbaya zaidi ndio huyu bwana alikuja akafanya interview akasema anataka kuwekeza Simba, anaweka bilioni 20. Kwa hiyo anawekeza Simba kama akiwa mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba na ni mpenzi mkubwa wa klabu ya Simba. Lakini kipindi kabla hata huyu mwekezaji hajafika, timu yetu ilikuwepo. Na ilikuwepo, tulipitia wakati mgumu mno mno wa shida sana, mpaka kuna muda timu yetu ilikuwa inaenda kuzuliwa mahotelini, timu yetu wachezaji wanadai mishahara, timu yetu tunasema kumsajili mchezaji fulani lakini tunafeli. Timu yetu kila mwaka muda wa kampeni za viongozi wa kupigiwa kura na sisi wanachama, watu walikuwa wanalifanyia kampeni eneo la Bunju ambao sasa hivi ndio kuna uwanja wa mazoezi, wanatangaza kwamba mimi mkinichagua nitajenga Bunju, timu itakuwa inacheza mechi kule, inafanya mazoezi, watu wanachaguliwa. Miaka 4 ikifika, mtu ile hamna kitu chochote alichokifanya, mwisho wa siku tushampigia kura, maisha mengine yanaendelea. Lakini mwisho wa siku alijitokeza Mohamed Dewji kama na yeye na mapenzi yake, hakuongea maneno peke yake mdomoni, alisema kwamba mimi jamani, naomba tubadilishe mfumo wa mabadiliko, twende kwenye mfumo wa kisasa. Mfumo wa kisasa lazima tutengeneze mipango ya jinsi ya kuendesha klabu yetu. Kwa hiyo akasema mimi katika uwekezaji nitaweka bilioni 20. Na hakusema kwamba bilioni 20 anaweka yeye na ndo kikomo. Haya mambo ya kikomo nadhani yamekuja baada ya sisi wenyewe kwenye mikutano yetu. Kwa sababu yeye alisema anaweka bilioni 20. Hata ile interview na Salama ipo, alisema anaweka bilioni 20 kama mwekezaji ili ni kuamue Simba kutoka ilipo iende sehemu nyingine. Elimu ile wengi tulikuwa hatuna alivyosema yale, lakini mwisho wa siku tukaja kufafanuliwa kwamba bwana hapa kinatakiwa 1 2 3 4 5. Changamoto ikaanza ya yale mabadiliko. Lakini wakati wa yale mabadiliko kulikuwa na vita kubwa. Kulikuwa na vita kubwa mno. Kuna watu ambao walikuwa wanaimiliki ile timu kwa kipindi hiko.
Walikuwa wanamiliki kwa
Yaani kulikuwa na uongozi ambao unachaguliwa. Alafu kulikuwa kuna watu ambao wako pembeni, wao ndio mapenzi yao Simba wanasaidia kile walichokuwa nacho. Lakini katika kusaidia kule hatuwezi kujua. Inawezekana labda ilikuwa kuna asilimia na wao wanapata, au kuna chochote wanachokitegemea. Kuna kundi lilikuwa linaitwa Friends of Simba. Nadhani kila mtu alikuwa analijua. Wao walikuwa sio viongozi wa kuchaguliwa.
Tunachagua viongozi wetu, wao ndo wanakuwa watu wakati. Baada ya ule mfumo kuja, kukatokea vita katika lile lile kundi. Kuna wengine wanaonekana hawautaki ule mfumo. Sijui kwa nini, inawezekana kwa maslahi ya klabu au kwa maslahi yao. Na hao walikuja kwenye matawi yetu wakatushawishi tukatae mfumo, timu itakuwa ya mtu mmoja, tutakuwa hatuna majority ya kumiliki timu. Lakini kulikuwa na makundi mawili.
Ambao walikuwa wanakuja sasa kuambia muukatee mfumo walikuwa ni Friends of Simba
Baadhi yao lazima niseme ukweli, kuna baadhi yao wengine walikuwepo, walikuwa wanakuja kusema tukatae, na kuna wengine walikuwa upande wetu wanachama, yaani wale ambao ni viongozi wengine labda waliopita wa muda au wale watu wa zamani, na wenyewe baadhi walikuja walituambia kwamba tukatae mfumo. Baada ya pale tulipasuka makundi mawili. Kundi la kwanza walisema hawautaki. Kundi la vijana wengi wenye damu changa walisema wanalitaka, na walisema wanalitaka ili wenye damu la mwekezaji ambaye alijitokeza.
ile mwekezaji mmoja ambaye alikuwa ni Mohamed Dewji.
Sisi tulikuwa hatujui kama kuna uwezekano wa kuwa na wawekezaji karibu watano.
Elimu hiyo hapo
La wawekezaji watano linakuja sasa hivi na wakina Kigwangwala baada ya kuona ule mwekezaji kaja. Na wakati Simba iko katika hali ngumu, inahitaji kubadilika mfumo. Sijamwona Kigwangwala akisema, alikaa kimya, na timu yetu ilikuwa inazuliwa mahotelini, watu wanachangishana. Timu ilikuwa inapata shida, watu wanachangishana. Kigwangwala nadhani alikuwa bado ni mtu mkubwa na kiongozi mkubwa, lakini hakutoa support ya kwamba na uwezo na mimi nikatoa mchango wangu timu twende katika mfumo huu. Aliyoleta mfumo huu ni Mohamed Dewji, ambaye leo thamani yake watu wanaona haipo. Mimi nasema haipo kwa sababu anatukanwa, na ndio maana naelezea huu mfumo jinsi ulivyo mwanzo ulivyoanza. Tukaanza kushawishiwa tukatae, wengine wanasema tukubali. Hili tawi unaoliona hapa Mpira Pesa liligawanyika kwa sababu ya huu mfumo. Liligawanyika, kuna watu walishakuwa juu wakawa na nguvu wakatupasua hapa, tukagawanyika. Lakini vijana wengi tuliohitaji mfumo tulibaki katika mstari wetu uliosimama wa kumhitaji Mo.
wa kumhitaji Mungu ndani ya
Lazima tuweke mabadiliko. Kama kuna lingine litatokea la wawekezaji zaidi, sisi hili tulikuwa elimu hiyo hatuna, sababu mfumo huu wa mabadiliko Tanzania hakuna. Mfumo huu tulivyoenda nao tukaanza vikao, viongozi wetu wa mwanzo wakapata matatizo, wakaja kukamata Salim Try Again. Try Again na ndo alopeleka mfumo mpaka tukaja kufikia hapa. Lakini mfumo haujakamilika mpaka leo. Na kutokamilika kwake tunalalamika wanachama na mwekezaji ambaye alosema yeye anajitolea bilioni 20. Kashalalamika sisi na mara 4 mara 5 kwamba kuna watu wanakwamisha huu mfumo usiende. Watu hawa anawajua yeye. Kwa hiyo ndani ya klabu ya Simba kuna matatizo makubwa. Na haya matatizo sisi wanachama, watu wa kutuokoa kwenye haya matatizo ni wale tunaowapigia kura. Huo ndio ukweli. Yaani watu waachie kupiga kona, waache kuzungumza. Tunaowapigia kura wale na ndio wanaotuangusha sisi, kwa sababu tumewakabidhi mamlaka tuliowapigia kura. Wale ndio inabidi watusimamie mali zetu.
hapa Hamisi anasema kuwa kwa kuwa hajalipa hisa zake basi asilipe kwanza mpaka wafanye mabadiliko kwenye prospectus, badala ya kuwa na mwekezaji mmoja tufanye wawekezaji wasiopungua watatu na wasiozidi wawekezaji watano, kwa maana ya kwamba zile hisa kwenye ile 49 asizilipie kwanza mpaka mabadiliko yatakapokamilika na kuwakaribisha wawekezaji watatu na wasiozidi watano ndani ya Simba Sports. Hii ina faida kiasi gani kwenye hiki ambacho amekizungumza? Ni sehemu ya ushauri tu anautoa na anauelekeza kwa wanasimba, ikianza na ninyi wanachama wa Simba.
Hamisi Kigwangwala ana ugomvi na Mo. Sisi ugomvi huo sisi hautuhusu. Sisi tunasimamia misimamo yetu kama wanachama klabu ya Simba na kuhakikisha tunaitetea Simba ilipo. Kwa atakayeamini aamini, asiamini hiyo shauri yake. Sisi tunaitetea klabu ya Simba, hatuko katika ugomvi wa Kigwangwala na Mo. Kigwangwala na Mo yeye ana matakwa yake. Hata mfumo huu ulivyopitishwa Kigwangwala hakuwepo. Alikuwepo Tanzania lakini hakushiriki. Anashiriki kwenye mitandao kutuvuruga. Kwa sababu hata siku ya kikao tunakubaliana Kigwangalla nadhani hakuwepo. Na Mo na ndo wa kwanza kujitokeza kusema mfumo. Na wanachama klabu ya Simba hatujakataa wawekezaji watatu wanne. Lakini kila kitu kina utaratibu wake. Hatuwezi kufuata vitu ambavyo Kigwangalla kaviandika. Hili sio jimbo la ubunge. Hii ni taasisi ya klabu ya Simba ambayo iko dunia nzima. Kigwangalla analeta mambo ya kwenye jimbo. Hii sio jimbo, hii taasisi. Sawa. Kigwangalla anatoa mawazo, sikatai, inawezekana na yeye sasa hivi mwanachama aje katika mikutano. Lakini hao wakina Kigwangalla hawaingii kwenye mikutano, wanachangia hoja nje kwa kutumia nguvu zao za ubunge. Na hawa wako wengi kwa sasa. Mtu akishakuwa mbunge basi yeye mkubwa kwenye nchi, ana chochote cha kuzungumza. Klabu ya Simba izungumzii na ukubwa wako. Klabu ya Simba tuna katiba yetu na tunazungumzia vitu vilivyokuwa katika katiba yetu. Kila kitu cha klabu ya Simba kinaamuliwa katika mkutano, sio kwa sababu wewe ni mbunge, sio kwa sababu wewe ni waziri. Mawazo yako yalete katika sehemu sahihi.
CPA Isa Masudi amezungumza kwenye moja kati ya mkutano aliofanya na waandishi wa habari, na kubwa hasa alizungumza kwenye eneo hilo hilo la mwekezaji, na akadai kuwa kwa hivi sasa mwekezaji ana deni na Simba Sports, na ile fedha ambayo alikuwa akiitoa ameitaka igeuke kuwa sehemu ya mtaji, kwa maana zile bilioni 20. Hapa kuna mchanganyiko wa mambo ambao unashindwa kueleweka kwa wanasimba, wadau wa soka na mashabiki pia. Hawa viongozi kuna muda walitoka na kuzungumza kuwa mwekezaji pesa akaweka, lakini hivi sasa wanatoka na kuzungumza pesa ile ya mtaji haijawekwa, na Mo amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya kuendesha timu, maana Simba Sports, gharama za wachezaji na nini, ambazo hawatambui alikuwa anatoa kama msaada, kama mapenzi yake kwa Simba Sports, lakini kwa hivi sasa imegeuka kuwa deni. Kwenye kile ambacho kimezungumzwa, nini ambacho unakipata, pointi zipi ambazo unazipata kutoka kwa wajumbe ambao ninyi mmehusika kuwachagua kuelekea kwa mwekezaji?
Mimi kwa upande wangu kwanza, siku ya kikao sikuwepo, na ningekuwepo labda ningeenda ningesikia walichosema. Lakini nimeona vitu kwenye baadhi ya mitandao wamezungumza. Nadhani kazungumza Selemani Arubu mjumbe, kazungumza Isa Masudi mjumbe na wajumbe wengine. Kwa upande fulani naweza kusema wajumbe kwanza inabidi watuombe radhi. Wametukosea. Wametukosea sana. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo kabisa. Wametukosea sana. Wametukosea kwa sababu Simba ina taratibu zake. Mimi nasema haya maneno. Simba sio kijiwe cha wauni. Simba ni taasisi ambayo ina taratibu zake. Simba inaongozwa na katiba. Simba inaongozwa na sheria zingine za nchi. Viongozi walioongea juzi tumewapigia kula sisi wanachama. Hawakupigiwa kula na watu wote, ila wanachama klabu ya Simba, na tulikaa tukaenda kuwapigia kula. Wajibu wao kutuambia wale tuliowapigia kula kile kitu kilichokuwepo, ndo baadaye tutafakari kijwe kisemwe nje. Ndio maana katika vikao kuna vikao vya ndani na vikao vya nje. Kuna maneno mengine ni ya vikao vya ndani. Na ukishakuwa kiongozi lazima ujue unachozungumza, unazungumza kwa wakati gani na unazungumzia kitu gani na kipindi gani. Viongozi wetu katika lile wamefeli, niseme tu ukweli. Ndio maana nasema hivi, kuna sumu imetengenezwa ndani. Inawezekana imetengenezwa na watu ambao wako nje na ile sumu imeingia katika klabu ya Simba. Watu wa Simba mpaka leo hawajui klabu yao tatizo lao kubwa ni nini, hawajui. Wanasema tu. Mimi nasema hawajui kwa sababu leo timu ikikosa ubingwa analalamikiwa mwekezaji. Timu ikikosa ubingwa analalamikiwa labda Tayageni. Sawa? Sisi wanachama tuliomkabidhi mamlaka ni nani? Ya klabu yetu.
Murtaza Mangungu.
Murtaza Mangungu na ndo nani? Na ndo tulompigia sisi kula. Na yeye na ndo sei katika klabu yetu ya Simba. Sisi yeye mali zetu zikipotea si hatuwezi kumfuata Mo wala Salim Try Again. Sisi tunamfuata Murtaza Mangungu na wajumbe tuliwapigia kula akiwemo na huyu CPE Isa Masudi. Si ndio hivyo? Wale walikuwa wana uwezo wa kuja kuzungumza na sisi wanachama kwenye vikao vya ndani.
Niyajadili kabla ya
Tuyajadili kabla hayajaenda nje. Lakini kutokana na udhaifu waliokuwa nao wanasema ovyo, na huu udhaifu unakuja kwa sababu inaonekana hawa wajumbe tuliowateua wako makundi mawili. Kuna kundi ambalo linaonekana linadili vizuri na mwekezaji, kuna kundi ambalo wanaonekana kama hao wanatengwa kwa nilivyosikia maneno yao. Kwa sababu hawa wajumbe siku ile hawajatimia bwana.
Hawakutimia.
Sawa? Kuna kitu wanachama klabu ya Simba lazima tukitambue hiki. Hawa wajumbe wana shida. Kwa sababu kama wangekuwa wajumbe shida hawana, kuna wanachama wengine wanalalamika sana. Ifikie kipindi tukishakuwa tuna hali mbaya, tuna sehemu zetu za kukutana, fanyeni mipango nyinyi wajumbe, ombeni mkutano wa muda huko katika bodi yenu, ili mtuite sisi katika mkutano wa muda tuweze kujadiliana tukiwa wote. Muje kutuambia katika mkutano wa ndani, wanachama mmetukabidhi mamlaka. Mamlaka mlio tukabidhi, tumeingia pale ndani. Upande wa pili wa mtu ambaye anakuja kuomba uwekezaji kwetu, kuna vitu tuliahidiwa atavifanya 1 2 3 4, hajafanya. Mwekezaji wetu kuna vitu 1 2 3 4 5 kafeli, kuna 1 2 3 4 5 kafanyikisha. Kwa hiyo sisi wajibu wetu wanachama kukuulizeni nyinyi, kwa hiyo nyinyi mmefanya hivi na hivi, ndio hiki na hiki kimeshindikana. Sisi wanachama na ndo tutoe hukumu ya kwamba jamani, mwekezaji kweli, lakini na nyinyi mnakosea, au kweli mmepatia mwekezaji huyu, inabidi aongezewe nguvu, au mwekezaji kafeli.
Linalowagusa wanasimba wengi ukiachilia mbali hili vuguvugu lililopo ndani ya Simba Sports ni kuwa hiki kipindi ni kipindi ambacho uongozi unahitaji kujenga timu, lakini ndicho kipindi kibaya zaidi kwa Simba Sports kwa sababu Simba yenyewe imeanza kuonyesha namna ambavyo ndani kuna shida ambazo zinaendelea. Unadhani sasa muda ambao ukifikiwa dirisha kuwa wazi kwa klabu kufanya marekebisho, inaweza ikawa ni rahisi aliyakuwa mambo ndani ya uongozi hayajanyooka bado?
Mimi sijamaliza hiyo hoja yangu ya msingi. Ujue unaweza kuzungumza vitu vingine alafu vikawa hoja ya msingi havina. Mimi nazungumza hoja ya msingi. Leo wajumbe wanapita kuambia wanachama kipindi tushapotea kwamba mwekezaji akitoa hela anataka iandikwe. Sawa eh? Mwekezaji akinunua hata sasa kitu gani anataka vyote viweze kuandikwa. Sawa. Sisi wanachama tutajuaje wakati kikao mnaenda kuhudhuria nyinyi? Mnalalamika mjaitwa kikao na bodi karibia mwaka huu wa tatu. Mlishakuja kwetu kutuambia? Hawajaja kusema. Wanasema kipindi hiki wakati tushaharibikiwa miaka mitatu, tushakuwa katika hali mbaya, unakuja kutueleza sisi nini wanachama?
Na wanakwambia kuwa wameyavumilia ndani ya muda.
Wameyavumilia tunapotea, lakini katika kuvumilia huko ndio maana nasema wameshindwa, kwa sababu tushafanya vikao na wao si chini ya miaka mitatu minne vya vikao vikubwa vya mahesabu ya mwaka na mustakabali wa klabu yetu yote, na vikao vile hao wajumbe wote wanakuwepo pale mbele high table, wakiwa wamevaa jezi zao, wamevaa suti, wamependeza. Unasomwa muktasari wa mwaka wa matumizi ya klabu ya Simba na mapato na mwendelezo wa klabu ya Simba kwa mwaka. Wale wajumbe wapo, tuliwapigia kura wote. Na katika kipindi hiko, katika muktasari huo unasoma mpaka sehemu ambayo mwekezaji katusaidia sisi. Wanasema mwaka huu mwekezaji katusaidia katika usajili milioni 3. Katika mwaka huu mwekezaji kasaidia bilioni 4. Katika watu wanaopiga makofi mule ndani, na hao wajumbe wanapiga makofi. Mwekezaji ametusaidia, mwekezaji katusaidia pesa ya usajili zaidi ya miaka fulani, na hao wajumbe nao wanakuwepo wanapiga makofi. Sasa swali la kujiuliza sisi wanachama, kama tuliwakabidhi mamlaka hawa watu watusimamie sisi, na leo wanakuja kutoka zamani wanasema kwamba tajiri akinunua chochote anaandika, kipindi wakati wanasema ile hela anatusaidia bilioni 3 ya hivi hivi bila hata maandishi, na wao wanapiga makofi. Kwa hiyo hawa wanatuongopea.
Tafsiri ya haraka haraka.
Wanatuongopea. Kama wanatuongopea, viongozi tuliowapigia kura wote hawafai, kwa sababu wanazungumza uongo zaidi ya miaka mitatu.
Tumeharibikiwa hapa kukosa ubingwa na wanachama tayari washapaniki. Ndio wao sasa wanarudi kwetu wanatuambia mwekezaji kila hela anaotoa anaandikwa. Leo mimi roho yangu inaniuma kuona mwekezaji wetu anatukanwa. Mwekezaji ambaye tumemweka klabu ya Simba kwa shida, kuna watu walikuwa wamhitaji katika uwekezaji wake huo huo ambao bado kuna baadhi ya vitu havijakamilika. Kuna watu wamepata shida sana mpaka yule bwana kuja pale kuja kukamata katika ile nafasi, lakini anatokea mjumbe ambaye tulimkabidhi mamlaka, anakuja kusema mwekezaji hafai, mwekezaji kuna hela anatoa, hela zote anazotoa zinataka kuandikwa, mwekezaji anafanya hivi. Mimi niwaambie wana Simba wasimuunye maneno, wasitake kuumiza kichwa, wasitafakari, wasifanye chochote. Ligi bado miezi miwili. Kama kweli viongozi wetu wanaitakia mema klabu yetu ya Simba, viongozi tuliowapigia kura waende kwenye bodi, wapambane, uitishwe mkutano wa wanachama, tukajadili wenyewe wanachama. Wao wameshindwa kutuongoza. Kama viongozi wanatupenda na wanapenda klabu, waligombea kwa mamlaka ya kuja kuokoa klabu ya Simba, kuitoa ilipo kuipeleka sehemu nyingine. Waende kwenye bodi, wakae chini, watafakari, waitishe mkutano ambao ndio kilio cha wanachama wote kwa sasa. Sasa hivi hakuna ligi, hakuna mashindano yoyote. Waitishe kikao cha wanachama wote, tukae chini, tutafakari wote, twende kujadiliana kabla ligi haijaanza. Kama mwekezaji anafaa tutajadili kwenye kikao, kama mwekezaji hafai tutajadili katika kikao. Kama wawekezaji wanatakiwa wanne watano, tutajadili kwenye kikao, sio kukaa kwenye media na kwenda kumchafua mwekezaji ambaye katutoa kwenye matongotongo. Macho yetu leo yanaona unaenda kumtukana mtu ambaye tumekukabidhi mamlaka ya kutongoza klabu yetu. Leo Isa kagombea Simba, kaikuta Simba ikiwa iko safi. Isa Masudi. Wajumbe wa sasa hivi wote wamegombea Simba, mkuta Simba iko safi. Simba ya nyuma wajumbe hawa wasingegombea, ilikuwa na hali ngumu. Unaenda kumlaumu mtu ambaye katutoa kwenye sehemu ya giza. Sababu za kumlaumu tuambie katika kikao, usiongee kila mtu ajue. Leo Simba tunaitwa Simba Boxer, tunanunuliwa Simba mchicha. Mjumbe tumekukabidhi mamlaka, unaenda kwenye habari kututukana, unatutukanisha, unatubadilishia majina, mjumbe tuliokupigia kula. Mimi binafsi yangu niseme ukweli, binafsi yangu na wanachama wangu niliokuwa nao, sipepesi, sitetei kitu chochote katika lile Bwana Isa na wenzie wametukosea, na wao ndio tuliwakabidhi mamlaka, wameshindwa. Sijamsikia mwenyekiti wa klabu akisema, lakini mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu lazima hili aliongelee, na lazima awashauri wenzie wakae chini, waombe kikao cha dharura kabla ya ligi, tukajadiliane wote, tujue nani na nani atatufaa. La sivyo kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu uchaguzi usajili na ndio huko mbele yetu. Leo unaenda kumuongelea ovyo mtu ambaye katika usajili kila mwaka anachangia si chini ya bilioni 3-4. Unaenda kumuongelea ovyo. Wewe tutakii sisi mema, lazima niwaambie wanachama wa Simba, huyu bwana ambaye haya waliitisha hiki kikao kwa cha kwenda kukandia baada ya kujenga, hatutakii mema. Hawa labda wana ajenda zao nyuma. Kwa sababu gani? Haya maneno ni ya mambo ya vikao vya ndani, utasemaje hadharani? Na kama alikuwa toi huyu tajiri, wewe kipindi chote ulikuwa wapi? Na wakati wewe sisi tumekabidhi mamlaka, usiseme hilo unakuja kulisema leo, wakati sisi tushakuwa tuna hali mbaya.
Hawa viongozi wanashinikiza pengine labda mwekezaji ang'atuke.
Wana mipango yao labda na mwekezaji wao ambaye wakisirisiri wanasaidiana kwenye maisha ya pembeni. Mo akusindikizwa na mtu alisema mbele ya dunia nzima kwenye vyombo vya habari, alifanya interview akasema dunia nzima. Au Mo kuna mtu alimsindikiza? Mo alizungumza mwenyewe kwa mapenzi yake na klabu yake ya Simba kwamba mimi nataka tubadilishe mfumo, lakini mimi naomba niwe mwekezaji na katika uwekezaji wangu naweka bilioni 20. Kuna maneno yanasemwa, kuna wawekezaji watakaoweka kwenye Simba, hao wawekezaji ni wa watu wachache, sio wawekezaji wa klabu. Kwa sababu kama wawekezaji watu wachache wanasema hivyo, haiwezekani mwekezaji atakuweka hela yake kama bilioni 50 anifuate mimi peke yangu, aje kuniambia nishawishi, aseme kwamba jamani, mimi naweka bilioni 50 kwenye klabu ya Simba naungana na Mo. Uitishwe mkutano waone wanachama tutakavyonyosha vidole vinne vinne Kwamba yule mwekezaji lazima awepo, lakini kuna watu wanatengeneza sumu, wametengenezwa kutuvuruga. Wanasema kwamba kuna wawekezaji wengine watakuja kuweka Mo, hiyo bilioni 20 hajaweka Mo, yule hela hatoi Mo. Huwezi kumlaumu atoi hela Mo. Mpaka sasa hivi watu hawajui klabu ya Simba kama nani. Wewe unajua Mo mpaka sasa hivi klabu ya Simba kama nani?
Bado mchakato wa kukamilika kuwa mwekezaji
Mchakato wa mwekezaji haujakamilika. Mo kama nani?
ni mfadhili.
Mfadhili na sio mfadhili Mo na yeye kama watu wengine walofadhili wadogo wadogo, kaeka Mo Foundation, kaeka nini. Kwa hiyo sio mfadhili wa kumtegemea moja kwa moja. Leo Simba inakosa matokeo, analaumiwa Mo. Kwa yapi?
Hatoi pesa.
Kuna vitu vya kumlaumu, pesa ya nini?
Kwani si ni wanachama ndio huwa
Majukumu ya mtu ambaye anakusaidia, majukumu yake watu hawajui. Ndio maana mimi kuna siku mtu aliniambia, "We Shabani, leo ukienda kuachiwa timu lishe mchezaji mmoja uwezi." Sio kazi yangu, ingia kwa kazi yangu ningefanya. Mo anasaidia anapopaweza. Mo anafanya vitu muhimu. Kwenye mkutano mkuu anatuambia anachangia bilioni 3. Mo katika usajili anasaidia. Na hawa wajumbe waliosema kwamba hatoi hela, na wao wenyewe wakiwemo kwenye mkutano wanampigia makofi. Timu ya klabu ya Simba sasa hivi haijawahi kulala loji. Mimi nawaambia zamani Simba ilikuwa inalala loji. Leo tunalala hoteli ya nyota. Timu ya klabu ya Simba haijawahi kudai wachezaji mshahara. Lini umesikia dai mshahara?
Sijalisikia hilo ndani.
Ushawahi kusikia mchezaji wa klabu ya Simba wote anadai bonus ya miaka mitatu minne? Bonus labda itapitishwa labda mwezi au wiki mbili tatu, lakini baadaye anaenda anapewa. Ushawahi kusikia mchezaji wa Simba yoyote yule kadai mshahara si chini ya miezi 6?
Sijalisikia.
Ushawahi kusikia klabu ya Simba imeshindwa kusafiri kwenda kituo kingine kucheza mechi?
Sijalisikia.
Hivyo ndio vitu vya msingi vya kumlaumu mwekezaji. Matokeo ya uwanjani ya pointi. Ushawahi kusikia klabu ya Simba mchezaji fulani imetaka kumsajili wa hapa ndani au hata nje?
Kwenye kile alichokizungumza kina hoja, tuambie hapo kwenye uwanja wako wa kujidai wa maoni. Hii ni Wispoti TV na langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma kamera ni Augusto Tabibu. Hapa ni Magomeni Mpira Pesa anapopatikana Shabani, na umeyasikiliza vyema zaidi yale ambayo amezungumza kutoka katika upande wa klabu yake yanayoendelea katika uongozi, katika wale ambao wamewachagua, lakini kwa mwekezaji kubwa hasa akiwataka wazungumze ukweli kwenye hiki, yeye mwenyewe anakuwa njia panda kuelewa ni wapi hasa anapaswa kuketi. Hivyo ndivyo ambavyo tumepata saa kuzungumza na kuyasikia yake maoni kutoka hapa Magomeni. Hatuna tena la ziada, tukutakie tu wakati mwema.